DW Maoni.
Naam, kwa mara nyingine na kukaribisha msikilizaji katika makala haya ya kila wiki ya maoni kwenye meza ya duara. Ni wasaa wa kuyasikia maoni ya wataalamu wetu juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Na leo hii tunayajadili mapendekezo ya serikali ya Rais wa Kenya William Ruto juu ya kupandisha kodi ili kuongeza makusanyo ya kodi kwa kiasi cha shilingi bilioni 323. Msikilizaji, kama tunavyofahamu, kodi ni jambo lisilokwepeka kwa sababu wananchi hutegemea serikali zao ziwape huduma na bidhaa kutokana na makusanyo ya kodi. Hilo halina mjadala, ila mjadala unatokea juu ya namna ya kutoza kodi hizo. Bunge la Taifa la Kenya kwa sasa linajadili mfuko wa fedha kwa ajili ya mwaka 2024-2025 kwa kupendekeza kodi zaidi kwa wananchi ili kufadhili bajeti ijayo. Mapendekezo hayo ni pamoja na kuongeza ushuru wa miamala ya fedha kwa njia ya simu, miamala ya benki, kupandisha kodi ya magari na kodi ya ongezeko la thamani VAT, yani value added tax. Bila shaka mfumo mzuri wa kodi unapaswa kuwa na sifa mbili. Kwanza, ufanisi, na pili, unapaswa kuwa na haki. Maana yake ni kwamba mzigo wa kodi unastahili kubebwa na wote kwa usawa. Mapendekezo hayo yanajadiliwa na wabunge wakati ambapo maisha ya watu wengi nchini Kenya yamekuwa magumu kutokana na athari zilizosababishwa na janga la korona, mfumuko wa bei na hali mbaya ya hewa. Hata hivyo, inafaa kutilia maanani kwamba sio watu wa nchini Kenya tu wanaokabiliwa na hali ngumu ya maisha. Hali ni ngumu duniani kote kutokana na sababu mbalimbali. Lakini serikali lazima ziingize mapato kwa njia ya kodi ili ziweze kutoa huduma. Swali la kuuliza ni iwapo mzigo wa kodi nchini Kenya utabebwa na wote kwa njia ya haki. Wataalamu wetu watalijadili hilo na mengineyo kwenye meza hii ya duara. Naam, na sasa napenda kuwatambulisha wataalamu wetu waliopo kwenye meza yetu ya duara leo hii. Kwanza kabisa ni Profesa Herman Manyora, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Nikukumbushe msikilizaji, Profesa Manyora vilevile ni mwana YouTube maarufu na pia ni mwana blog, yupo jijini Nairobi, Kenya. Huko huko jijini Nairobi tunaye Bwana Charles Karisa, yeye ni mchumi na vilevile ni msimamizi wa masuala ya ushuru. Kwenye meza ya duara leo hii pia napenda kumtambulisha Bi Mariam Abubakar, mwanasiasa chipukizi kutoka Lamu. Mariam Abubakar ni mfanya biashara na vilevile ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, na leo hii yuko pamoja nasi akiwa jijini Mombasa. Kutoka Nairobi vilevile nimebahatika kumpata Bi Sada Mohamed Omar. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii na vilevile masuala yanayohusu vijana. Na mimi ni mwenyekiti wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn. Na nianze nawe Profesa Herman Manyora, kwanza umepokeaje mapendekezo hayo? Na je, unadhani ni hatua sahihi kwa serikali ya Rais William Ruto kuwaza kupandisha kodi wakati huu?
Kama ulivyosema, ni ada na ni desturi na ni kawaida kwamba serikali hazina pesa, pesa hutoka kwa wananchi, kwa hivyo kodi ni kawaida. Ila unavyouliza, je, nimepokeaje kama Mkenya, hali hii inafanya Wakenya kuwa na wasiwasi, manake kila kuchao ni kama kwamba kuna kodi mpya. Mapendekezo katika mswada wa mwaka 2024 unaowasha Wakenya wakijiuliza, je, kuna kasoro wapi? Hili la kuongeza kodi na kutokea na aina na aina ya kodi, hili linawahi kuisha kweli? Maanake kuna mapendekezo katika mswada huu wa fedha ambaye kwa hakika yanawacha watu wakishangaa sana.
Bila shaka mswada huu wa sheria ya fedha mwaka 2024 kama unavyosema umezua ghadhabu miongoni mwa Wakenya ambao tayari wanatatizika juu ya uwezekano wa kupata chakula cha kila siku. Bi Sada, wewe kwa mtazamo wako unadhani wananchi wa kawaida wamezipokeaje habari hizo?
Kwanza kabisa niliposikia habari hizo nilipata wasiwasi. Kwa Wakenya wengi kwa jumla maisha ni magumu sasa hivi. Nikajiambia kwa sasa kwa mfumo huu mambo yatakuwa magumu zaidi, kwa sababu kwanza nilisikia kwamba bidhaa za mahitaji ya kila siku kama mkate nao zitatozwa kodi, ongezeko la thamani ina maana litakuwa juu. Nikashtuka sana, lakini si haba, naona mkate hautakuwemo kwenye kodi. Pia nimesikia kwamba bodaboda zitatozwa kodi miongoni mwa huduma na mahitaji mengine. Kwa hiyo mimi naamini Wananchi wa kawaida walipokea hizi habari kwa mshangao, kwa sababu wameona kuwa maeneo ya watu wa kawaida yamelengwa katika kuongezewa kodi, na bila shaka watu wana wasiwasi wa kukabiliwa na maisha magumu zaidi kuliko hali ilivyo sasa, ikiwa bidhaa za mahitaji ya kila siku zitatozwa kodi zaidi.
Kwako Bwana Karisa, serikali inalenga kuongeza kiasi cha shilingi bilioni 323 katika bajeti. Je, ziada hiyo itaweza kupatikana bila ya kupandisha kodi hapa na pale?
Kwangu mimi ni jambo la kusikitisha, maanake ukiangalia Wakenya wengi wanahangaika. Wanahangaika kwa sababu gani? Kwa sababu toka janga la korona mpaka sasa hivi Wakenya wengi wamepoteza ajira zao. Vile vile pia ukiangalia biashara zimedhoofika, zimefungwa. Kwa hivyo mapato ya Wakenya kwa jumla yameenda chini. Vile vile pia ukiangalia makampuni mengi yamefurusha watu makazini, na takwimu zinaonyesha kwamba lile shirika la Kenya Federation of Kenya Employers, watu wengi wameachishwa kazi. Kwa hivyo jambo hili la kutaka kuongeza ushuru katika biashara na vile vile pia bidhaa muhimu ni jambo la kusikitisha, sababu sio wakati mzuri wa kuongeza ushuru. Tunaelewa kwamba lazima tutafute ushuru, lakini vile vile lazima tuangalie mfuko wa mwananchi wa kawaida na watu wote wale ambao wanahusika katika nchi hii. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo wabunge wetu lazima waliangazie kwamba mwananchi wa kawaida haumii zaidi.
Bi Mariam, wewe ukiwa mwanasiasa chipukizi na vilevile ni mfanyabiashara, upi mchango wako kutokana na mapendekezo hayo ambayo bunge linayajadili kwa sasa kuhusu bajeti ya mwaka huu wa 2024 hadi 2025? Unadhani mpango wa Rais Ruto wa kukusanya shilingi bilioni 323 zaidi kutokana na kodi utafanikiwa?
Asante sana Bi Zainab. Mimi naona haya yatakuwa ni uzito zaidi kwetu sisi wafanyabiashara, manake umetulemea mzigo na utazidi kutulemea. Imekuwa ngumu sana mtu kujiendelesha biashara, unachajiwa kila siku, kila mwezi, kwa kila drop ya pesa unayoipata. Yaani ni hali ngumu sana. Sisi twatamani tutoke twende hapo nchi jirani Tanzania tukaanzishe biashara zetu, manake hali ni ngumu sana. Na mimi ninavyojua serikali haifai kutax watu wake mpaka wakawa wamefika kiwango cha kuwa they are between a rock and a hard surface. Yani yafaa ilete mbinu mbadala ya kuleta ajira, ya kuleta investors, lakini hii ni yetu inatugandamiza sisi ambao ndio sisi wapiga kura. Kula huli, kusomesha ni shida, kuanzisha biashara ni balaa. Kusema la ukweli, rais ametudisappoint. Hali ni nzito, maisha ni magumu kushinda vile mnavyoyajua ya kawaida.
Asante Bi Mariam, mwanasiasa na vilevile mfanyabiashara, kutokana na maneno hayo. Profesa, hapa naona kwamba kuna jambo zuri ambapo mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 ni mchakato ambao umma unaruhusiwa kushiriki katika hatua hii na imo katika katiba ya Kenya. Mbali na mabishano ya kawaida katika mitandao ya kijamii, kwenye mabaa, masokoni kuhusu mswada huo na dosari zake, lakini huu ni wakati mwafaka kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi na kuwaeleza wabunge athari wanazoziona kutokana na mapendekezo hayo. Sasa unadhani kuna juhudi zozote zinafanyika Kenya kuwaelimisha wananchi ili waweze kushiriki katika kutoa maoni yao kabla mswada huo haujapitishwa?
Naam, unavyosema, mbali na kwamba katiba inasema kwamba mambo ya muhimu kama haya kuwe na katika majadiliano na raia, Wakenya wenyewe ni watu ambao wanajua, wameelimika na mara nyingi hujitokeza tena kwa wingi sana. Lakini la ajabu na ambalo ni la kusikitisha ni kwamba sidhani maoni ya wananchi huwa yanatiliwa maana. Mfano, mswada uliokuwekwa mwaka uliopita wa kodi ya nyumba, watu wengi, maelfu na maelfu ya maoni yalitolewa. Asilimia zaidi ya 90 ya maoni yote yalisema kwamba mswada huo, sehemu hiyo ya mswada ambayo inahusu kodi ya nyumba haifai kwa wakati huu, japo kwamba nyumba ni kitu kizuri, lakini Wakenya kwa ujumla wao walikataa, lakini ilipita. Kwa hivyo hii mambo ya umma kushiriki kwa kujadili mambo kama haya ni kama kupaka watu mafuta tu kwa mapua, manake maoni yao mara nyingi sidhani huwa yanatiliwa maanani.
Hivi sasa ukisikiza maoni ya Wakenya katika mitandao ya kijamii, katika magazeti, katika vyombo vyote vya habari, na pia wakati majadiliano hayo ya umma nafikiri karibu yataanza, jambo litakuwa ni moja, kwamba Wakenya watakuwa wanasema kodi zimezidi. Kwa mfano kodi hii ambayo inaletwa ya magari, 2.5% ya thamani ya gari lako. Watu wanasema tayari gari limetozwa kodi nyingi, gari lenyewe tayari ni kitega uchumi cha serikali, maanake unaweka mafuta ndani, serikali inakula, ukinunua vipuri, serikali inakula, leseni, serikali inakula, tayari gari inatozwa kodi ya kutosha. Wananchi tayari wanakataa. Katika majadiliano haya bado watakataa, lakini kwa masikitiko ni kwamba serikali ikitaka ipite itapita, manake imefanyika hapo awali na nahofia kwamba wakati huu pia itapita tu hivyo hivyo.
Kwa mtazamo wako Profesa, mbali na hayo ya magari kuongezwa kodi, vile vile kuna hii kodi ya miamala ya fedha na miamala ya benki, ambapo mabenki tayari yameanza kutahadharisha kwamba hali hiyo inaweza kuleta matatizo.
Naam. Kwanza la kushangaza ni kwamba serikali badala ya kushangilia kwamba Wakenya wanaingia katika mfumo wa kidijitali, mfumo ambapo watu wanafanya biashara na mambo mengine kupitia njia za elektroniki, hata upande wa pesa, watu wasibebe pesa ovyo ovyo, ambayo inazidisha hata ufisadi. Wanatoa kodi ambazo zitawarudisha watu katika miaka ya 90 ya kubeba pesa. Manake hapa awali ukitoka mjini Nairobi unaenda mashambani, watu wanakutuma watu karibu 100. Hii shilingi fulani pelekea mamangu nyumbani, hii beba pelekea fulani. Sasa tumetoka huko, tunatumia benki, tunatumia simu katika hii maarufu M-Pesa. Serikali inataka kutoza kodi na kurudisha watu katika maisha yale waliotoka ya kubeba pesa taslimu, na mabaya yote yanaandamana na hayo, kwamba pesa zako si salama, ufisadi unazidi, manake watu wanatoa pesa, kodi za serikali hazipatikani vizuri, manake kama ni cash. Sasa ajabu ni kwamba serikali baadaye ishangilie kwamba Wakenya wameingia full katika mfumo huu wa kidijitali na elektroniki, mambo ya pesa, wanaweka kodi ambazo zitawarudisha watu kule nyumba. Mimi nashangaa kabisa.
Bwana Charles Karisa, mchumi wewe, tupe mwanga hapa katika masuala haya ya uchumi. Je, mapendekezo ya serikali ya Rais Ruto ya kuongeza kodi yatauimarisha uchumi wa Kenya au itakuwa vinginevyo?
Sidhani kwamba mapendekezo hayo yataongeza ushuru, maanake ukiangalia watu wengi ambao wamefanya utafiti unakuta kwamba kuna theory moja ya Arthur Laffer ambayo inasema kwamba ukiongeza ushuru kwa asilimia juu zaidi, mapato pia vile vile hayaongezeki. Kwa sababu gani? Watu wengi kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hawana ajira, hawana mapato, kwa ufupi, biashara zao hazijafanya vyema. Kwa hivyo ukiwagandamiza na ushuru zaidi, wanatafuta njia mbadala kuhakikisha kwamba hawalipi ushuru huo. Na tumeona hivi karibuni kwamba wafanyabiashara wengi sana ambao wako katika nchi hii wanajua kwamba ukinunua kitu ama bidhaa fulani lazima utumie kwa mfano M-Pesa. Nakwambia kwamba naomba usitumie M-Pesa. Kwa hivyo unakuta kwamba ukiongeza ushuru mapato pia haongezeki vile ambavyo inatakikana. Kwa hivyo sidhani kwamba ushuru ambao umelengwa na serikali utapatikana kwa wingi, kwa sababu kimombo tunasema kuna hali ya tax evasion. Na kwa hivyo mwananchi wa kawaida ana ile perception kwamba amegandamizwa. Ushuru kawaida unakuwa based na faida. Kwa mfano uko na gari lako na wakati ulinunua gari hilo ulipa ushuru zaidi ya 7 kwa ufupi. Kwa hivyo unakuta kwamba unaambiwa ulipe ushuru zaidi. Kwa hivyo kuna njia ambazo wananchi huenda wakaitumia kuhakikisha kwamba wanagandamiza objective ya serikali. Na ni kwa maoni yangu kwamba wabunge kama tulivyosema ni kwamba lazima waangazie maslahi ya mwananchi wa kawaida ambaye amegandamika, sababu bei ya bidhaa muhimu tunapozungumza sasa hivi Kenya ziko juu zaidi. Kwa maoni yangu mimi ni lazima waangalie njia mbadala ambao wanaweza kuifanya kuhakikisha kwamba si lazima watoze ushuru.
Unadhani Bwana Karisa, Kenya inarudi katika ile hatihati ya watu kujiwekea fedha zao chini ya magodoro au kwenye dari, kuepuka kufanya miamala kutokana na kuogopa kutozwa kodi?
wananchi wa kawaida. Kuna uwezekano, maanake sasa hivi tunavyozungumza na tumeona hivi karibuni ni kwamba mwananchi wa kawaida ikiwa anafanya biashara yake anasema kwamba naomba unipe hela yangu cash, naomba usinipe hela kwa benki, naomba usilipe kwa njia ya M-Pesa kwa mfano. Kwa hivyo watafanya juu chini, maanake tunajua kwamba idara ya Kenya Revenue Authority wameweka mikakati kuhakikisha kwamba kuna transparency katika ufanyaji biashara, lakini mwananchi wa kawaida kwa sababu anaona anagandamizwa, hatuwezi rule out.
Aha, Bi Sada, narudi kwako. Kwa maoni yako wewe, unadhani mwananchi wa kawaida anaelewa kwa nini serikali inapanga kuongeza kodi?
Bila shaka baadhi ya watu kawaida wanaelewa umuhimu wa kodi, lakini pia wako wengine wengi ambao hawaelewi umuhimu wa kodi. Ndio maana inakuwa ni jambo rahisi. Angalia katika baadhi ya watu, kuna watu wanajihusisha na mijadala ya kulaumu ama kukosoa, lakini nadhani tunapaswa kufahamu kwamba makusanyo ya kodi ndio yanayowezesha serikali yeyote ile duniani kutoa huduma za elimu, afya, ulinzi, maendeleo ya nchi na mengine mengi. Na kwa upande mwingine serikali pia inapaswa kufanya juhudi ili kuweza kufikia ni wanachokitaka, basi wazidishe juhudi katika kutenga nafasi nyingi za ajira, kwa sababu watu wakiwa na ajira watakuwa na fedha za kutumia, na kwa njia hiyo watatoa mchango mkubwa katika kustawisha uchumi na kuleta, ukiangalia kwa ujumla, maendeleo ya nchi. Kwa katika maoni yangu, ni mambo mawili yanaenda sambamba, ajira na ukusanyaji wa kodi. So usisitize ajira na huku kodi unaiacha, ina maana maendeleo hayapatikani, ama usisitize kodi na ajira hamna, uongo. Na hata ukiangalia wataalamu wanasema kuwa nchi zenye idadi kubwa ya watu wenye ajira ndizo zinazostawi zaidi.
Sawa sawa. Kwa mujibu wa wataalamu, kama ulivyosema Bi Sada, nchi zenye idadi kubwa ya watu wenye ajira ndizo zinazostawi zaidi, lakini tunafahamu kwamba Kenya bado kuna tatizo hilo la ajira, hasa ya vijana. Wafanyabiashara wanalalamika. Bi Mariam, nikusikie tena mchango wako katika hili.
Mimi kwa maoni yangu tena nikielezea kama ninavyokuambia, wajua tax kila zikizidi kuwa juu huwa zina discourage watu kufanya kazi, huwa zina discourage watu kwenda kusave mabenki ama kwenye SACCOs. Pia inafanya watu sasa hawana tena hamu ya kufanya investment. Watu wanakaa, manake wajua unachokifanya kitakuja kitakuzonga baadaye, itakuwa ni kama janga kwako badala kuwa ni biashara ama ni investment. Angewasikiza, pengine ingeleta njia nyingine ya kuboresha uchumi wetu wa Kenya kuliko kutaka tu kutax watu wale wale. Umewatax kwenye chakula, kwenye maji, kwenye taa, kwenye mafuta, kila kitu. Sasa mtu huyo huyo mshahara huo huo ama biashara kichake kidogo umekitax, kisha umemtax tena kivingine kwa nyumba, inakuwa ni kuua kama akili za watu, kuwafanya sasa wawe hawana tena fikra, maana kila watakalokulifanya waliona litawashinda. Sasa hii ni hali mbaya, ndio itaangusha uchumi, na hii ni pengine ndio italeta uhalifu Kenya, kwa sababu mtu ajua atakifanya itamshinda biashara, watakikana ufanye hivi. Mimi ninavyokuambia kuna project tumeanzisha ya kuanzisha mambo ya beverages na kuanzisha kiwanda ambacho ingeendeleza youth wa Lamu wangepata kazi, lakini imefika mahali tax zimetushinda kwa sababu KRA inakuchaji kabla hujafanya, na ukishakufanya pia kuna ile stamp duty ulipie kila drop ya ile juice inachajiwa. Sasa unaona nyinyi mtaka kujiendeleza, lakini serikali inawarudisha nyuma. Kwa hivyo hii si kuendelea, hii ni kuangamia.
Kwa hivyo sekta binafsi unadhani zinaweza kufanya nini kuweza kuisalimisha hali?
Ni labda tuungane kama hivyo sekta za kibinafsi, hawa ma investors walioko wajaribu kupata sauti kwa serikali, waelezee zile dharubu tunazozikumba saa hizi, kama serikali itatusikiza, kwa sababu kama alivyosema profesa, hata mukapiga kelele, hata mukafanya maandamano, hata mukajaribu mukafanya public participation, ifikapo siku ya kupitishwa bunge na mswada utapita na hali itaendelea.
Profesa, tunaweza kusema nini kwa jumla juu ya hali ya uchumi wa Kenya kwa sasa?
Uchumi wa Kenya unayumbayumba kwa sababu gharama ya maisha inakuwa juu zaidi. Pili, ajira ni adimu kabisa. Kuna vijana wengi ambao hawana kazi, Na ilivyosemwa kwamba nchi ambaye haina watu wengi wanafanya kazi, nchi hiyo kiuchumi inakuwa mbaya. Sasa katika hali hii ambaye ni mbaya, ambaye gharama ya maisha ni juu, ambaye ajira haipo, katika hali hii hii serikali inatoza kodi na matozo mengine ambayo inawafanya wale wangetengeneza kazi au ajira wanahama. Mwaka mmoja miwili iliyopita, kampuni nyingi zimegura nchi hii kwenda katika mataifa mengine. Rais wa Tanzania kasikika akisema kwamba wanafuraha wa Tanzania, manake wanaowapokea wawekezaji ambao wametoka katika nchi jirani ikiwa ni Kenya. Kwa sababu gani? Manake unapofungua biashara yako, una kiwanda chako, hiyo sio charity, unataka kupata faida. Ile faida inafanywa inakuwa ni kidogo au ngumu kwa sababu kodi serikali inatoza aidha wafanyabiashara au kodi fulani ambazo zinatozwa wafanyikazi, hivi kwamba wale wafanyikazi wanapotoa nusu hii na mwajiri anafaa kutoa ile nusu nyingine. Kwa hivyo sera hizi ambazo zinawafukuza wawekezaji zinafanya uchumi wa Kenya unazidi kwenda chini. Serikali zingine hufanya namna gani? Serikali zingine hutoa incentives. Serikali zingine huita wafanyabiashara wakawaambia, jamani, tufanye namna gani ili mzidi kukuza katika nchi hii? Munaona mali gani kuna uzito, mnafinya wapi? Sasa sisi katika nchi hii, badala ya kuwaita wafanyabiashara na kuzungumza nao kupata njia za kuwekeza na kufanya biashara zao zinawiri ili waajiri wa Kenya na uchumi ukue, badala ya hapo tunatoa kodi ambazo zinawafanya wanafunga virago na kuondoka. Uchumi wa Kenya utazidi kuwa mbaya mpaka wakati serikali itajua kwamba huwezi kuwatoza watu kodi kupita kiwango fulani. Ng'ombe mlishe ale ili umkamue bana. Sasa sisi tunakamua ng'ombe bila kumlisha, na yule ng'ombe sasa amekonda na bado azidi kumkamua. Kwa hivyo uchumi wetu utazidi kuzorota mpaka wakati serikali hii ya Kenya itajua kwamba wafanyikazi na wafanyabiashara ndio wanajenga taifa, na kodi unazowatoza zisize za kuwafanya wasikie uchungu na wengine kutoroka katika nchi ya Kenya.
Bwana Charles Karisa, toa ushauri wako. Kipi kinatakiwa kifanyike hapa ili kuepuka malalamiko hayo ambayo yanaweza yakaleta matatizo makubwa nchini Kenya?
Kitu ambacho kinafaa kufanyika kwa maoni yangu mimi ni kwamba kama alivyosema profesa, ni lazima tuangazie ni changamoto gani ambazo wawekezaji wanapitia. Kwa mfano tu, tunaona katika soko la hisa la Nairobi, unakuta kwamba wawekezaji wengi walitoka katika soko hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu za changamoto za kibiashara. Mojawapo sana sana ni mambo ya ushuru. Jambo la pili, lazima tuweke mazingira mema ya kufanya biashara. Tunavyozungumza ni kwamba mwaka wa 2020 sheria ya ushuru ni kwamba zilipunguzwa na zingine zikatolewa. Kwa hivyo unakuta kwamba hatuna mazingira mema ya kufanya biashara. Unakuta kwamba wawekezaji hawa wanapewa mazingira mema ya kufanya biashara katika nchi jirani. Najua tu katika nchi yetu kuna makampuni kadhaa ambao wamekwenda nchi jirani, na watu wengi watazidi kwenda nchi hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira ya kufanya biashara ni mema. Ukitaka kuanzisha biashara ni rahisi sana kuanzisha biashara. Taxation pia iko chini na mambo mengine tofauti. Vile vile pia tunakosoa serikali yetu kwa sababu lazima tuangazie youth katika nchi yetu.
Narudi kwako Bi Sada. Mwananchi wa kawaida unadhani angependelea serikali iyalenge maeneo gani, au wewe binafsi serikali inatakiwa iyalenge maeneo gani ya kupandisha kodi?
Ni wazi kwamba mtu mwenye nguvu zaidi ndio mwenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa na mzito. Kwa kutumia mfano huu, naweza kushauri kwamba wale wenye uwezo mkubwa wa kifedha ndio wanastahili kujitolea katika kulipa kodi zaidi. Wazo langu linawahusu watu binafsi wenye uwezo mkubwa na taasisi kama makampuni na wafanya biashara wakubwa wakubwa, badala ya kuwalenga watu wa kiwango cha chini au watu ambao wanang'ang'ana kimaisha, kwa mfano watu wenye bodaboda. Ingefaa kuwalenga matajiri wakubwa zaidi. Najua si rahisi, lakini huu ndio ushauri wangu. Bila shaka washiriki wenzangu nao naamini wana maoni yao.
Bi Mariam, wewe una maoni gani kwa hilo?
Naam, maoni yangu ni kwamba kama mimi nataka kufanya juice zangu, beverage zangu, energy drink yangu, huwezi kuniweka kiwango kile kile cha Coca-Cola ama cha Kenya Breweries. Sisi ni sekta ndio moja, lakini viwango vyetu Ni tofauti. Alafu uangalie pia hawa ni youngsters wanataka kushiriki katika kujenga uchumi wetu. Kwa hivyo ku-encourage watu wajiajiri na waajiri wenzao, walete youth wenzao katika sekta hizi ili wasikae nyumbani wakifanya uhalifu. Kwa hivyo hawa tuwape kiwango chao cha kulipa hii ushuru na kulipa haya mambo ya stamp duty. Huwezi kuniweka mimi ile ile namna navyolipa ule kampuni kubwa, na mimi utanitoa kwenye market, utanifanya sasa mimi labda nifanye kwa siri, ambao kisha itakuwa ni hatia. Kwa hivyo mimi ninavyoona ni kwamba sasa asikize kilio cha wafanyabiashara wote nchini, maanake hizi zetu za SMEs ndio twachangia zaidi kushinda hizo biashara kubwa, lakini tukitoka kabisa ama tukifanya kwa siri, wao ndio wata lose. Kwanza tuitwe kama kila county kuwe na forum za wafanyabiashara wadogo ambao wako registered, twalipa tax vizuri, tuulizwe, yani ndio waweke sekta yetu ya kulipa kivyetu, ndio tuweze na sisi angalau tuingie kwenye market na tulipe ushuru kulingana na vile sisi tulivyo na hali yetu na mapato yetu.
Profesa, wapinzani wametishia kufanya maandamano ikiwa mapendekezo juu ya kupandisha kodi yatapitishwa na bunge. Je, unadhani hili litakuwa suluhisho?
Ni jambo nzuri kufanya kuteta na kupinga kwa hali na mali, kuandamana ikiwa mojawapo ya njia hizo, lakini nchi hii ilivyo kwa sasa, sidhani wanasiasa wa upinzani wana uzito wa kutosha. Siasa za Kenya kwa sasa, wakati ambapo mpinzani mkuu wa serikali akiwa ni Raila Odinga anataka kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Umoja wa Afrika, AU Commission, na serikali inashirikiana na yeye, bila yeye kuwepo, sidhani kunaweza kuwa na maandamano ambayo yanaweza kufanya serikali ikafanya chochote. Mbali na hayo, hata wakati alikuwa na uwezo na kukawa na maandamano yaliyoleta maafa nchini, serikali haikujali, haikubanduka. Sidhani haya maandamano hata kama yatakuwepo, kwanza yatakuwa ya hoja, pili hata yakiwepo na hoja, sidhani serikali hii ina masikio. Maanake kuna kitu nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa kipindi kwamba hatuelewi ni nini kinaendelea. Maanake kuna sera hizi za kodi na mengineyo ambaye yanatushangaza Wakenya. Kuna wale wanahoji kwamba IMF, World Bank, labda hivyo, kwa sababu hatuelewi. Sikio la serikali limezibwa. Kujibu moja kwa moja swali lako, sidhani maandamano yanaweza kufungua sikio la serikali, sidhani.
Bi Mariam, mwanasiasa chipukizi, wewe unaonaje? Unadhani ni wakati sasa ambapo hazina ya kitaifa iwasikilize Wakenya wanachokisema ili kuweza kuwarahisishia maisha, au ni muhimu pia kufanyika maandamano ili kuishinikiza serikali?
Mimi naona njia zote zafaa zitumike kwa sasa. Ikiwa hazina zitatuita kama serikali ifanye hii public participation, watu watoe maoni yao, itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini ikiwa hiyo haitotusaidia, basi maandamano yafanywe, kwa sababu sisi tuwaumia binadamu. Kwa hivyo mimi niko tayari mimi kusimama na wafanyabiashara wenzangu wa Coast Region, ni walidi twende State House tukapige kelele, kwa sababu tuwaumia sisi, hatuta grow ikiwa hali itakuwa ni hini. Kisha itabidi tufanye vitu viwanda kwa siri ndani ya nyumba, tu brand vitu tuuze chini ya maji. Utaona kila siku kwenye TV watu wametengeza wines wauza, watu wafanya tomato sauce bila vibali, kwa sababu mtu hata akitaka kufanya vibali hawezi, vyamshinda, hali ni ngumu. KEBS yataka kulipwa, KRA ya kulipisha mara tatu. Kwa hivyo ikiwa watatusikiliza, watuite kama treasury, hiyo department yao iite vijana waongozi wenye biashara wasikilizwe na tupewe ile masikio ya kwa basi wacha tutawafanyia hivi, basi itakuwa vyema, na budget ipitishwe kulingana na vile sisi tunavyoona ni sawa. Lakini ikiwa hawatafanya hivyo, mi naona maandamano yafanywe, watu wote waingie, hakuna cha upinzani tena Kenya. Sasa wote wamekuwa ni wamoja. Sasa mwananchi wa kawaida yuaumia, kwa sababu viongozi wa serikali na viongozi wa upinzani wamekuwa lao ni moja, wasaidiana, washafanya handshake huko, sisi ndio tunaumia na wanaotuandama sisi. Kwa hivyo mimi niko tayari kama ni maandamano na tuyafanye, lakini hali lazima ibadilike. Hali ni ngumu Kenya.
Bwana Karisa, mtaalamu wa uchumi, tumezungumzia hapo kuhusu mabenki yameshatoa tahadhari kuhusu ongezeko la kodi na yametahadharisha kuwa hiyo VAT kwenye miamala inaweza kuvuruga uchumi wa Kenya. Wewe unasemaje?
Mimi kama nilivyosema hapo awali ni kwamba lazima tu review hususan zile sheria zetu za ushuru kuhakikisha kwamba tunaangazia gharama ya kufanya biashara. Hapa Kenya iko juu mno, haswa hiyo ndio sababu kuu unakuta kwamba wawekezaji ama makampuni tofauti tofauti wanahamia nchi jirani. Jambo lingine ambalo ni muhimu ni kwamba ndiyo lazima serikali ikifanya public participation itake into account maoni ya watu. Jambo lingine ni kwamba lazima turudishe incentives, hususan wawekezaji walete makampuni katika nchi yetu. Jambo lingine pia lazima tuangalie ni sababu gani makampuni haya yametoka katika nchi yetu. Je, kuna vitu ambavyo vilifanyika kwamba havifai?
Profesa Herman Manyora, tumemsikia mchumi hapo akielezea wawekezaji hawaji tena Kenya, wafanyabiashara wanakimbia, wanakwenda nchi jirani, hakuna tena vitu vya kuvutia kuwafanya wenye kutengeneza vitu, makampuni kuwa na ule moyo wa kuendelea na biashara. Na vile vile uchumi wa Kenya ukiwa hauna fursa za kutosha, zikiwemo ajira na hasa kwa vijana ambao ndio wengi. Ushauri wako Profesa Herman Manyora?
Ushauri wangu ni rahisi kabisa. Unamwekea mtu kodi na gharama zingine kama za umeme na mambo mengine, mpaka anapiga hesabu, anasema mimi kutengeneza sabuni ya aina hii ya Omo Kenya na kwenda kuitoa Egypt, nini rahisi? Jibu linakuja mara moja kwamba ni rahisi kuagiza sabuni ile kuleta Kenya ukaiuza ukatengeneza faida yako kuliko kuitengeneza hapa. Sasa nini inafanyika? Kazi unazifukuza kutoka Kenya unazipeleka Egypt kwa tamaa ya ushuru kidogo. Pili, ushauri wangu kwa serikali, kodi sio wanabiashara na wawekezaji peke yao, kodi pia kwa raia. Manake raia ndio wanajenga nchi. Wanaijenga kwa namna gani? Kwa sababu mapato yao ndio yanatumika na wawekezaji. Mtu anafanya ile savings, anaweka pesa kidogo ya siku zake za usoni, benki inakusanya kidogo kidogo kutoka kwa wenye wanafanya saving, zinakopesha wenye kufungua viwanda na kazi zingine kubwa ambazo ndo zinawaajiri watu. Sasa ukimfinya raia kwa kodi, mshahara wake hata haumtoshi kula. Je, nchi itaendelea namna gani? Uchumi utaendelea namna gani? Ili hali mapato ya wananchi ndio yanatumia kujenga uchumi. Ukiyabana kwa kodi, unasema kwamba mwananchi hawezi kushiriki katika kukuza uchumi wa nchi yake. Kwa ushauri wangu kwa rais wa nchi hii na viongozi wetu, jamani, tuongee na wataalamu wa uchumi watueleze, na tukubali kwamba hauwezi kuwafinya raia na wawekezaji, manake matokeo yatakuwa ni hasara na wala sio faida.
Sasa muda nao ndo unatutupa kisogo wataalamu, lakini ningependa swali hili kila mmoja alijibu, na nadhani nitaanza na Bwana Charles Karisa. Swali lenyewe ni kama nilivyolisema kwenye utangulizi wangu. Je, mzigo wa kodi nchini Kenya utabebwa na wote kwa njia ya haki?
Sidhani kwamba mzigo huu wa ushuru utabebwa na kila mtu, maanake ushuru inafaa kuwa evenly, jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa una gari hujafanya biashara yoyote, na kama umefanya biashara yoyote, je, umepata faida? Kwa nini ushuru ukatwe kwa mtu ambaye hajafanya biashara? Na vile vile hata kama amefanya biashara lazima apate faida. Yule mama mboga nyumbani hana mapato, kwa nini akatwe consumption tax? Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, ni lazima tu review our taxation policy kuhakikisha kwamba ina usawa kila mwananchi wa kawaida kwa njia ambayo ni ya haki na ya usawa.
Swali hilo hilo nalirudisha kwako Mariam, wewe unaonaje?
Mimi naona ni hivyo hivyo alivyosema mwenzangu ya kwamba serikali lazima iangalie hali za watu, viwango vya watu, kipato cha mtu. Kama ushajirejista kwenye business tayari, ukipelekwa wajulikana huyu ni mwanzo kuanza biashara, huyu ni middle class, huyu ni wale the big fish, ili mradi kila mtu awe tax kulingana na uwezo wake na kipato chake. Lakini ikiwa mimi nikiingia nifanyiwe tax system ile ile inayofanyiwa biashara kubwa na kampuni kubwa kwenye sekta hiyo, tayari itanitoa mimi, na kunitoa mimi itamaanisha mimi nifute kazi wale vijana wenzangu nimewaandika kazi, Wale manake kama hiyo factory tulikuwa tumeiset up in Lamu, tumeweka watu wa maembe watuletee maembe yao yasioze bure wakati kama huu ni high season, tuyafanye, tuyatie, tuya label, tuya package vizuri, tulipe cabs, tuyauze. Hiyo ningekuwa nime create employment kwa vijana wengi sana, kuanzia yule mkulima wa Lamu mpaka muuzaji mpaka kila mahali. Lakini sasa hiyo imekufa kwa sasa. Kwa hivyo hiyo umenifanya nimeua kazi kwa watu wengi. Ikiwa kweli wao wataka kukuza uchumi, ni wakuze watoto wadogo, yani wale wa mwanzo wa kuingia kwenye biashara, tupewe yani sekta yetu, namna yetu, policy iwekwe ya hawa, tuwaangalie kivyao, walipe kinamna yao kulingana na uchumi wao. Msitulinganishe sisi na hivi viwanda vikubwa, manake washatutoa kwenye biashara, na hawa vijana wangu nikiwaachilia naogopa watafanya mengine mabaya ambayo yatakuja yataharibu uchumi kabisa in the long run.
Kwa hivyo una maana kwamba kwa upande wako wewe unaona kabisa kwamba mzigo wa kodi hautaubebwa kwa njia ya haki nchini Kenya, ama?
Hautobebwa kwa njia ya haki kabisa kabisa kabisa. Hiyo ni dhulma kwa watu maskini.
Bisada, kwa maneno machache nikikugeukia wewe tafadhali.
Sidhani kama itabebwa na wote kwa njia ya haki. Vile vile serikali nahisi inatujua wananchi wake, lakini haituelewi, kwa sababu mtu hana kazi na unamwambia bwana, wewe utalipa kodi, yaani 10 unaipeleka kwenye moja moja, unaishusha chini. Hakuwezi kuwa na haki. Haki inataka ueleo, unataka kuwa na elimu na jambo fulani, na maana mwangaza. Madamu ule mwangaza hauwake wa kutosha, moja kwa moja hakutapatikana njia ya haki kwa baadhi ya wananchi.
Asante. Asante sana Bisada.
Naam.
Tufungie mjadala wetu Profesa Herman Manyora kwa kujibu swali hilo kwa upeo wako.
Mimi nakubaliana na wenzangu kwamba mzigo huu haubebi kisawasawa na wote. Kwanza, kodi huwalalia sana wanyonge, maanake hawana njia za kujitetea na hawana ukora wa kukwepa kodi. Mabwenyenye mara mingi wanajua jinsi ya kukwepa kodi. Pili, wakati unatoza kodi, mtoze mtu kulingana na uwezo wake. Yule mapato ya juu alipe juu zaidi, yule hivyo. Hiyo principle katika nchi haifanyi kazi vizuri. Kwa mfano VAT, kodi ya ziada. Mama mboga analipa kodi ile ile, bwenyenye bilionea analipa ile ile VAT. Kwa hivyo kuna aina fulani za ushuru katika nchi, kodi fulani katika nchi ambaye haibagui wewe una mapato gani. Na nilivyotangulia kusema pia kwamba ni rahisi kumnyanyasa mtu mdogo. Hivi karibuni shirika la ushuru KRA limeajiri watu wanaitwa tax revenue marshals, wanavaa uniform kama askari. Wale alivyosema nafikiri Mariam, wale wanawakimbiza wafanyikazi wadogo kama kina Mariam hawawezi kumsongea bwenyenye na kampuni yake kubwa. Kwa hivyo, kwa masikitiko makubwa ni kwamba kodi katika nchi hii mara nyingi mzigo unabebwa na walio wanyonge kuliko wale ambao wana uwezo, na wale mabwenyenye baada ya kwamba sisi wadogo tumelipa, wanavamia pia zile hela na kuzipora. Kwa hivyo ni hali ya masikitiko kwamba kodi inafaa kuwa inajenga taifa, inajenga nchi na itolewe kwa wote kulingana na uwezo wao. Lakini mara nyingi katika mataifa haya madogo kama haya yetu, ukilinganisha na kama yenye kule Ujerumani, ni kwamba kodi inamlalia sana mnyonge, mtu mdogo, na ni vibaya hivyo.
Asante sana. Naam, msikilizaji, hadi hapo na mimi sina budi kuifunga meza yetu ya duara. Napenda kuwashukuru wataalamu wetu walioshiriki leo hii kwenye mada hii muhimu kabisa. Profesa Herman Manyora kutoka jijini Nairobi, Charles Karisa, mchumi na msimamizi wa masuala ya ushuru akiwa huko huko jijini Nairobi, na vile vile Bi Sada Mohamed Omar, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kijamii na masuala yanayohusu vijana, ambaye amejiunga nasi pia kutoka jijini Nairobi. Na kushukuru pia vile vile Bi Mariam Abubakar, mwanasiasa chipukizi na vile vile mfanya biashara, wewe ulikuwa nasi ukiwa huko jijini Mombasa. Na pia napenda kukushukuru wewe msikilizaji. Mimi ni mwenyekiti wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn na kuaga kwa heri.